Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, salatu wassalamu ala nabiyi almustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Yaqulu al-mawla tabaraka wa ta'ala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakaa katika miji ya Makka na watu ambao walikuwa wanadharauliwa sana katika jamii, watu ambao walikuwa hawana nafasi mbele ya mabwana wakubwa wa Kiquraish pale Makka, akina Ammar ibn Yasir, akina Bilal ibn Rabah, akina Suhaib ar-Rumi, watu ambao walikuwa wakipata nguo ya kujistiri sehemu ya chini wanakosa nguo nyingine ya kujistiri sehemu ya juu. Kwa ufupi, kanu yaftarishuna al-ardha wa yaltahifuna as-sama, kama wanavyosema Waarabu, godoro lao lilikuwa ni ardhi, shuka lao lilikuwa ni mbingu. Ni watu ambao ni maskini sana, lakini Mtume ndo alikuwa wenzake, anakaa nao, anazungumza nao. Sasa akina Abu Jahl na wenzake walikuwa wakipita wakimwona Mtume kakaa na hawa watu, walikuwa wanafunga pua, kisha wanamuuliza Mtume, ala yu'dhika rihu haula, wewe Muhammad, hukirihiki na majasho ya hawa watu? Hawa watu hawakutii kichefuchefu, hawa watu hawakupi sonono yoyote. Muhammad, uko nao, ina maana umeridhika kuwa na hawa watu. Ukitaka sisi tusilimu tukufuate, wafukuze hao. Hatuwezi kuja tukakaa safu moja na watu aina hii, hatuwezi tukakaa mkutano mmoja na watu kama hao. Fatrudhum, kama unataka sisi tuje huko, kila siku unatuita katika dini yako, lakini maadamu kuna hao hatuji. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir nafsak, vumilia ewe Muhammad, jizuie, isbir nafsak maa alladhina yad'una rabbahum. Hawa watu wanadharauliwa, lakini ndio wanaokuwa na nafasi mbele ya Allah. Sayyidina Abubakar aliwahi kusema maneno katika utawala wake, anasema la yahqiranna muslimun musliman saghiran au kabiran farubba saghirin inda Allahi kabir. Isiwe ada ya Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, awe mdogo au awe mkubwa. Huenda yule mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu akawa mkubwa kuliko wewe. Hakuna katika Uislamu nafasi ya kumwona mwingine hana nafasi au kujiona wewe. Kwa hiyo naambia isbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hao ndio wanaomuomba na kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Ukiwaitikia wale utakuwa tayari wewe umeitikia dunia na mapambo yake, huitaki tena akhera. Kwa kufupi, ndugu zangu, hii aya na hichi kitendo cha Mtume kuandamana na watu ambao katika jamii wanaonekana hawana nafasi, hizi ni tabia maalum zinazoitwa tawadhu. Atawadhu, kuwa humble, Kujidogosha kwa Kiswahili tunaweza tukasema kutawadha. Na mwenyewe Bwana Mtume anasema laqad uhiya ilayya, Mwenyezi Mungu amenipa wahi akanifungulia akaniambia, antawadhau, jidogosheni, kuweni mutawadhiin, be humble.
Hatta la yabghi ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahad. Uwe na tabia hiyo mpaka ujifikie pahali ambapo hutojifakhirisha ukajiona bora juu ya mtu, wala hutomfanyia ubaya mwingine kwa sababu ya kujiona wewe unastahiki zaidi kuliko yeye. Tawadhu. Kwa nini? Sema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allahu wa man tarafaa ala Allahi wada'ahu Allah. Mwenye kutawadha, mwenye kujidogosha mbele ya Allah, Allah huyo ndo atakayemnyanyua, na mwenye kujinyanyua huyo ndo Mungu atamdondosha. Tabia ya Mtume ilikuwa ni tawadhu. Angalia mifano mengi sana imepigwa. Sayyidina Qatada. Qatada ni mmoja katika mufassiri al-Quran waliobobea. Anasema man utiya malan au jamalan au ilman au thiyaban thumma lam yatawadha illa kana alayhi wabalan yawma alqiyama. Kuna mambo huwa yanamfanya mtu yatarafa ala dhawihi wa ashabi wa rufaqai. Zipo sababu za mtu kujiona na zipo sababu za mtu kuwadogosha au kuwadharau wengine. Zipo. Miongoni mwa hizo ndio hizo alizozitaja Qatada. Anasema man u'tiya malan, mwenye kupewa mali, atakayeruzukiwa mali, au jamalan, au uzuri wa sura, au ilman, au elimu, au thiyaban, au hata nguo. Kwa sababu mwenye mali ndio na wengine wote ambao hawana, ikiwa hana akili anaona wale wengine wote hawana akili kama yeye, kwa sababu yeye kile kinachowasumbua yeye anacho, wanachokwenda mbio kwa ajili yake usiku mchana, yeye anacho kwa wingi. Kwa hiyo yatarafa wa yatakabbar. Mwenye mali, mwenye uzuri wa sura, akiona watu ugly anaona hawa wanatoka wapi? Na wengine huenda mpaka wakakufuru kwa sababu ya uzuri wake wa sura na ubaya wa watu wengine. Lakini wengine wana nguo nzuri, alipozivaa mtu anajiona fahari ya nguo amevaa, kama Almuhallab. Almuhallab ni mmoja katika wafalme waliopita, alionekana anasema labisa jubba min khiz, alivaa juba la thamani kubwa. Fakana yatabakhtaru fi mishyatihi, akawa anakwenda kwa mbwembwe. Tabakhturi ni ule mwendo wa kujiona, watu wa Mombasa wanaita gogi, anakwenda kwa gogi, anajifakhirisha. Kaja mcha Mungu mmoja akamwambia, ya hadha inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya, Mwenyezi Mungu anachukia mwendo huo, kujiona. Katika Qur'an, wala tamshi fil ardi maraha, ndio, wala usitembee katika hii ardhi kwa kujiona, kwa gogi, usitembee hivyo. Allah kakataza. Sasa mkono unatembea hivyo? Yule bwana akageuka na guo lake lile, akamuuliza, ama taarifuni, kwani wewe hujanijua tu mimi ni nani? Wewe hunijui kwani mimi? Yaani watu wote hawa wananijua, wakiniona wao wananipa heshima yangu, wewe hujanijua tu? Akamwambia, bala aarifuk, mimi nakujua. Unanijua vipi? Asema, awwaluka nutfatun qadhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun, awwaluka nutfatun madhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni mzoga unaonuka. Wa anta baina dhalika tahmilu almadhira, tahmilu aladhira, na wewe kati ya hai na kifo unabeba uchafu tumboni mwako. Daurat miyah, toilet ziko ndani ya tumbo lako, unatembea nazo mwenyewe huna habari. Kama unataka nikujue we ni nani, taarifu yako we ni huyo. Awaluka nutfatun madhira, matone ya manii ambayo yakikauka huwezi kutembea mbele ya watu, yanaonekana, utayasafisha tu. Wa akhiruka, mwisho wako, kama utakufa wewe udondoke hapo barabarani, wiki nzima uko hapo, watu watakuwa hawapiti tena kwa Haji Tumbo. Jamani, msipite, harufu kali, kuna nuka. Ni wewe huyo. Wa anta baina dhalika tahmilu al-adhira, na hapo hapo sote tunakaa, tuna vitu tumboni mwako tunatembea navyo vichafu. Huyo ndo wewe.
Na kujua yule bwana alivyoambiwa asili yake alivyo, akaona haya, kumbe mimi ndiko niko hivyo. Unajiona tu mbele ya watu. Kuwa mutawadhi, hali yako ni mbaya mwanadamu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake alipopokea kutoka katika mitume wenzake waliopita, anasema alimsikia bwana mmoja akisema kumwambia mwenzake, inna Allaha la yaghfiru li fulan, yule Mungu hatomsamehe kabisa, yule hasamehewi yule. Angalia tabia za kujiona mpaka unahukumu watu katika hii dunia. Allah kampa wahi mtume wake, anamwambia man hadha alladhi yataalla alayya, ni nani huyo anayeapa kwamba mimi simsamehe mtu fulani? Kweli kadharauliwa huyo bwana, na kweli anajiona huyo bwana, basi mpe salamu, akhbiruhu anni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalahu, mwambieni huyo fulani ambaye anasema hasamehewi, mimi Mola wake nimeshamsamehe, na yeye aliyesema maneno haya amali zake zote nimezibomoa, hana hata mmoja. Aanze sasa upya. Usihukumu watu kwa kujiona. Na hii maalasafi shadid leo imeingia katika umma wa Kiislamu, watu kujiona bora kuliko wengine, hata katika Islam, katika dini, katika ibada, katika uchamungu. Anasema wala tuzaku anfusakum, msijitakaseni wenyewe nafsi zenu, kuwa mutawadhi. Nakupa moja katika kaida ya wewe kufanikiwa katika haya maisha, ambayo waliwapeana kaida hizi wema waliotangulia. Anasema hivi, ukitaka ufanikiwe siku zote, ukimuona mdogo kuliko wewe, sema hivi katika nafsi yako, hadha khairun minni liannahu saghirun lam yudhnib wa lam yajri alayhi alqalam. Sema ukimwona mtoto mdogo, sema huyu ni bora kuliko mimi, kwa sababu yeye ni mdogo, hajaanza hata kuandikiwa dhambi. Mimi hapa nilipo sijui madhambi mangapi nimeshaandikiwa. Sasa huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu bado kitoto hiki hakina dhambi. Na ukimwona mkubwa kuliko wewe, sema hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi, liannahu, kwa sababu yeye sabaqani fil khairat, ameshazifanya khairi nyingi kabla mimi sijazaliwa. Ameshaswali sana huyu, sasa hivi karibu Ramadhani 40 anazo huyu, karibu huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu ameshatangulia kwa mema mazuri kuliko mimi, ndio mwanzo naanza. Ukiwa na policy hii hutomdharau mtu akiwa mdogo au mkubwa. Ama ukijiona wewe kwa sababu fulani fulani ni bora ukawadharau wengine, ndio utafikia hapa. Yule hata akiswali sala zake hazikubaliwi, yule hata akiomba dua, yule hata kwenye feni haifiki. Yani wewe uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umewaona watu wengine hawana maana yoyote, hata wakijitahidi. Kun mutawadhian, kuwa humble. Huu ndio Uislamu. Hudhaifa ibn al-Yamani inasimuliwa kwamba siku moja alikwenda katika kikundi cha watu, wakamkaribisha kuswali, wakamwambia wewe ndio imamu yetu, wewe ndio utakuwa imamu wetu. Akaswalisha, akimaliza kuswali tu akageuka akamwambia, jamani, baada ya swala hii siswalishi tena, tafuteni imamu mwingine asiyekuwa mimi. Nilipomaliza kuswali tu nafsi yangu inaniambia eti hamkupata mtu bora kheri kuliko mimi, mkanichagua mimi ndo niwe imamu wenu. Kuanzia sasa, ima mtasali wenyewe, mtafute imamu mwingine. Yani kila siku mtu anaisuta nafsi yake, yatawadha lillah. Kila siku mtu sio Uislamu wa leo, sisi ndio sisi, sisi ndio wale. Yani imebakia kusema tu mimi ndio sahaba nilobaki. Lakini katika hayo Uislamu kuna mambo mazuri unakufunza wewe. Tizama Abdullah ibn Dinar. Abdullah ibn Dinar, mmoja katika wachamungu wakubwa waliopita. Siku moja anasema, wallahi, anawaambia Waislamu wenzake, lau nada almunadi bibabil masjid, kama atatangaza mtangazaji pale mlangoni kwa msikitini, akasema hivi, liyakhruja sharrukum rajula. Mtangazaji aseme Aliye muovu kuliko wote hapa aanze kutoka, kama atatangaza mtangazaji hivyo. Yule mbaya mwenye dhambi nyingi kuliko wote aanze kutoka, asema wallahi la yasbiquni ahadun minkum illa bifadli sa'yin au quwwa. Asema atakayenishinda mimi ni yule mwenye maguvu au mwenye mbio nyingi sana, kwa sababu mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu mimi ndo mwenye dhambi kuliko nyote. Abdullah ibn Dinar akiandamana na Umar ibn al-Khattab katika safari zake, amewaona masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema mimi ndo mwenye dhambi kuliko wote na ndo mimi nitakuwa wa kwanza. Mmoja katika wanafunzi wa Imam Shafi alipokuwa anatembea pale Masri katika vichochoro vya Giza, mara kamwagiwa vumbi, likamkukutikia vumbi juu ya nafsi yake kama mvua, alafu akajikumta, maskini akajikumta. Huyo anaendelea sasa, ufanye kitu, umfuati huko. Anasema hii bahati yangu kumwagiwa ramadi, jivu, ilikuwa ni jivu lile. Anasema hii bahati yangu mimi kumwagiwa jivu, mi wa kumwagiwa makaa ya moto, mimi kwa hali yangu wa kuchomwa kabisa, sifurahi kwa kuwa jivu tu ndo nimemwagiwa, nimfuatie nini? Nimtafutie nini? Angalau kidogo nimepata kumwagiwa jivu. Waislamu wenzetu walikuwa katika maisha, ukiyasoma utaona vituko ukiunganisha na Waislamu wa leo. Niliwahi kusikia mmoja anatoa habari anasema msikiti ule hata wakiswali hawana swala, wale hawana swala, yani kisha chungulia katika ilmu al-ghaib, katika lauhi al-mahfuz, kaona msikiti fulani hawana swala. Mwenzetu wahyun baada Muhammad, yani wahyi unamjia huyu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mutawadhi, wahfidh janahak, aliambiwa hivyo, tawadha. Mtume hana mabawa, ile ihfadh janahak, yani kuwa humble kwa hawa Waislamu wanaokufuata. Ndio maana ukienda kwa Mtume unampata anafurahi, unampata anacheka, unampata yeye ndo wa mwisho kunywa. Wakati watu wanakunywa kutumia chombo, kile chombo ambacho watu wamekunywa, Bwana Mtume yeye ndo anakuwa wa mwisho. Anasema nibadilishieni glasi hii, mshaipaka nyute hii, mshaitia korona au mshaitia nini. Mtume anakula yeye, anakunywa ile, mwisho anakuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wa mutawadhi. Anakuja mtu anatetemeka mbele ya Mtume, anasema hawin ala nafsik, hawin ala nafsik, tulizana, tulizana, fa inni lastu bimalak, lastu bimalik, mimi sio mfalme wa kutetemekewa kama hivyo. Innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akila nyama ya kukausha pale Makka. Sasa unatetemeka kwa nini? Ndio maana walikuwa wanampenda kwa tabia zake, ndio maana alikuwa ni mtu bora. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu atupambe kwa tabia hizi za tawadhu, kwa sababu huo ndio Uislamu. Na kibri ni kinyume cha kutawadha. Innama utituhu ala ilmin indi. Karun aliwa, mimi hapa hapa intelligent, mimi ni brave, mimi ni shujaa, najua kutafuta. Wewe umechanganyikiwa, angalia sasa hivi umeharibikiwa, huna akili wewe. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi nina akili na elimu, mimi ni mtu wa kisawasawa, sikurupuki tu. Karun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kibri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo mfano wa uzito wa mdudu chungu wa kiburi. Sasa ukiondoa kibri ndio unakuwa nini? Mutawadhi. Watu waka Rasulullah, rajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasan. Rasulullah, sasa tutafanyaje? Mtu anapenda kuvaa smart, nguo zake ziwe nzuri, yeye mwenyewe anapenda kuwa msafi, anapenda viatu vizuri. Yani wakatafsiri kwamba hiyo ndo kibri labda. Mtume akasema la, Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Alkibru, kiburi, batru haqqin wa ghamtu nnas, min batri lhaq wa ghamti nnas, ni kukataa haq na kuwadharau watu. Halikumpelekea yule mtu kusema huyu hasamehewi, isipokuwa kamdharau. Wale hata wakiswali wapinduke tena, hawakubaliwi swala zao kwa sababu amewadharau. Huyu fatha yake yenyewe inataka fatha nyingine, ni kuwadharau. Yote hayo ni madharau ya kiburi. Lakini waliposema yule mi wa kuchomwa hasa, haina maana kwamba yule ni kafiri. Hii ni tawadhu. Alabdu alfaqir. Kuna watu wakijiintroduce wanasema maneno haya, alfaqir, mimi maskini wa Mungu, na ukimwangalia ni mtu sahibul malayin, kwa sababu ya tawadha. Hii ni tabia njema sana Waislamu, na tukiishi hivi hatutodharauliana mitaani. Lakini leo zimekuwa dharau, dharau za kimitaa. Wewe unakaa kwa Haji Tumbo, wewe unakaa yani mtaa unauona huu mtaa bora kuliko ule. Jihawia, mimi nimezaliwa Marekani bwana, nimekulia huko, so what? Kama umetoka Marekani ndo unaona watu wa Pemba wote ni watu hawana mbele hawana nyuma, watu wa Afrika hawana mbele. Hizi tabia ziondoke, ndo utapata kukuta quality ya kile alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kudharau dharau watu na kuangalia watu kwa jicho la dharau ndio dhambi ya kwanza iliyotendeka pale Ibilisi alipoambiwa usjud li Adam fatakabbara ala Allah aasjudu liman khalaqtahu tina ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mimi nimsujudie huyu, mimi bora kuliko yeye, mimi umbwa kwa moto, wewe kaumbwa kwa mchanga, haiwezekani, msujudie, no way. Ikawa sababu ya laana mpaka leo. Sasa mtu anayejionaona na kudharau wengine anamwiga Iblis na atakuwa amefungua kibri min awsa'il abwab. Mwenyezi Mungu atuhami kutokamana na maradhi hayo. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Faidha quriya alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat.